Not again. Okay, so first kwanza hongera sana. Nilisikia Mr. Fashion Entertainment ndio imeandaa hii event.
Yeah, Fashion Entertainment ni kampuni ya kufanya matamasha, maonyesho ya mitindo. Tumefahamika kwa mwaka wa pili mfululizo tunaandaa tamasha kama Tanzania Fashion Festival ambalo linafanyika pale hotel ya Double Tree by Hilton. Lakini mara nyingine huwa tunafanya maonyesho mengine ama matukio mengine yanayohusiana na mitindo na urembo au style za maisha kwa ujumla. Na tukio la hivi leo ambao ni uzinduzi wa lebo hii ya makeup ya Black Diamante limesimamiwa na sisi Fashion Entertainment. Yes.
Kwa hiyo watu wanawezaje kukupata? Watu wanawezaje? Kwa sababu maybe umekuwa ukifanya na watu wanaokufahamu sana, that's why watu wengine they never notice kwamba kumbe unafanya hivi vitu. So kwa mtu ambaye anatamani sasa hivi kuja kufanya kazi na wewe, what's your conditions na nini?
Yeah. Conditions zangu, yani masharti wanasema ya kufanya kazi na mimi ni tu kuwa na viwango ambavyo vinaeleweka kwenye kazi yote ambayo unafanyika. Huyu dada yeye makeup yake na viwango sana. Tutaka kufanya onyesho ambalo lilikuwa na kiwango kizuri ambacho watu wataenjoy, watu watakunywa cheers, flasene na nini, na kufurahi tu pamoja na kufurahia urembo wa mwanamke wa Kiafrika, kwa sababu unajua brand hii hasa ni kwa ajili ya watoto wa kike, hasa wale weusi kabisa ambao mara nyingi wanaonekana kwamba weusi si kitu chochote, lakini kwa kuonyesha hivi, kwa kuonyesha makeup hivi na kwamba wanaweza kufanya nini, basi inaonyesha kwamba mwanamke, mtoto wa kike anajaliwa na tunampenda.
Kwa hiyo ni deals tu za fashion ambazo unapokea. Mtu akiwa na birthday yake kubwa anatamani Mr. Fashion ukaisimamie, you don't do that?
Inategemea unataka kitu gani naweza kufanya, kwa sababu sisi tunafanya maonyesho, tunafanya matamasha, tunafanya events za fashion ambazo fashion pamoja na style za maisha ni lifestyle. So anything ambacho kipo kwenye miungo hiyo kwa kweli tunakipokea kutengenezea kitu kizuri ambacho watu watapenda, watu watafurahia. Namna hii leo onyesho, kwa sababu ilikuwa ni Black Diamante, wengi wamekuja wamevaa nyeusi, na maana unaona lots of black hapa. Yeah.
Nice.
Yeah.
Watu wanakupataje sasa? Kwa sababu Mr. Fashion kama Deo tunaweza kumpata, but the company sasa ambayo inaweza kusimamia matamasha.
Fashion Entertainment ni kampuni ambayo tunapatikana hapa Mikocheni, Dar es Salaam, Tanzania. Unaweza kunipata kwenye Instagram @DeogratiasKitama kwa ajili ya information zote, lakini vile vile kwa kupitia email deogratiaskitama@gmail.com. Yeah.
Winding up with this, ulikuwa ukifanya kwenye Nirvana.
Yes.
You go kwenye nyumba za artist, you check venye wanapanga nguo na nini na nini.
Yeah.
Imeisha wapi?
Nadhani kwa tu ni mabadiliko kidogo ya jinsi ambavyo tunaonyesha, sababu kila msimu wa Nirvana unakuwa tofauti tofauti, ni kitu ambacho tunajaribu sana kisote ili Nirvana kibaki kwa juu. Kwa hiyo nadhani kwa misimu iliyopita tulikuwa tukionyesha hiyo sana, lakini itarudi hivi karibuni, sababu msimu mpya tumeweza kushoot na tuna mambo matamu sana ya Nirvana 2020 kabisa kabisa. Yeah. Watu wasubiri vitu vizuri sana, watu wasubiri vitu vizuri sana kwa sababu kila mwaka sisi tunajireinvent, tunajibadilisha, na nia yetu ni kwamba mtu aweze kuona kitu kipya. Yeah.
Kuna stories za kwamba wasanii siku hizi kuvaa hamna jambo. Do you see that? You are Mr. Fashion.
Wasanii siku hizi nadhani kwamba wameongeza sana kiwango cha uwezo wa kuvaa. Nadhani kwamba kila mtu anapaswa kuelewa na kuamini kwamba kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana kwenye masuala zima ya mavazi, masuala zima ya fashion. Na sisi kama Fashion Entertainment tunajivunia sana kuona tasnia ya muziki ikikua pamoja pamoja na tasnia ya urembo na pamoja tasnia ya mitindo, tasnia ya urembo, mitindo pamoja tasnia ya muziki. Tunafurahi kuona kwamba zinakuwa kwa pamoja.
Any top 5 artists ambao kwako they are very dope kwenye kupanga?
I love JUX kwa wavulana, I love VANESSA Mdee kwa wasichana, hawatakuja kubadilika. Mimi kwangu JUX na Vanessa bado wasanii wengine watasubiri sana kwenye namna ambavyo wanavaa. Yes. Au tu wengine I don't know.
Hivi ni kweli kwamba Diamond na Ali they don't know how to wear?
Siwezi kuzungumzia hiyo kwa sababu ni masuala yao ya kibiashara na siwezi kuzungumzia hiyo kwa kweli. Yeah.
Thing winding up here for anything that is coming kwa Nirvana and anything that is coming kwa Fashion Entertainment.
Fashion Entertainment itaendelea na Tanzania Fashion Festival mwaka 2020. Kwa hiyo watu wakae tayari kabisa. Lakini pia kwenye Nirvana msimu mpya umeanza kutengenezwa hivi karibuni, mwezi huu wa Disemba. Utakuwa ni msimu wenye nguvu zaidi. It's going to be the most powerful season ever. So they should definitely look forward for that. Yeah. Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Thank you so much. Thank you so much.
Asante. Anyways, hapa. Okay, so back here. Mambo.
Poa.
How are you?
Umependeza sana. Philbert, njoo juu mpaka chini. Umependeza sana. Unaitwa nani?
Belinda.
Marinda, nice. Umeionaje event ya leo?
Nzuri sana.
Kabisa. Nini umependa sana?
Nimependa tu, ameni inspire kwa kitu alichokiandaa cause ni mdogo na kitu alichokiandaa ni kikubwa kuliko umri wake, so I'm very inspired.
Ni kwa ajili ya black skinned watoto wa kike na wengine ambao labda makeup zao.
Ameanza kwa black kutoa makeup nyingi, lakini atafuata kwa watu wote. Though mpaka sasa hivi pia zipo za watu wengine, lakini watu wengi waliowapa kipaumbele ni kwa ajili ya black people. Yes.
Utainua lakini?
Sure. Ninazo kabla sijaanza. Serious. Kabisa.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Chochote cha kumalizia cha kumwambia Ana au wewe ambacho unatamani kusema?
Mimi ninachomwambia sana sana, kwanza tunamsupport from today, tunamsupport kuanzia mwanzo, kuanzia alivyoanza, kuanzia alivyoleta wazo lake, na tunaendelea kumsupport. Kikubwa tu no, yani kikubwa ni aendelee kutu inspire.
Nice. Give me high five for that. Asante sana kwa time yako.